Sema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni. Rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi ya Fattahu ya Mannanu ya dha tawli wal an'am. As'aluka fi hadhihi as-sa'ati ash-sharifati al-muqarama an takabbal minna du'aana wa yassir lana umurana irhamna anta rahim وحفظنا أنت حافظ. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد أبا البشر أبا الفاطمة الزهراء. أما بعد فيا خرف الإسلام وخراف العقيدة، enyi Waislam na msiokuwa Waislam, leo tuna jambo letu adhimu sana ambalo tumeliandaa tarehe 11. Jambo hili litamfaa kila mwenye maradhi. Nikizungumza maradhi, nazungumzia maradhi al-amradhi an-nafsiyyi wal-amradhi as-sar'i wal-amradhi as-sihri wal-amradhi ar-rabtu wa ghairihima. Nikizungumza maradhi, nazungumza maradhi ya kichawi, maradhi ya nafsi. Kuna maradhi ambayo makubwa as-sar'i ambayo mtu ameyapata katika mwili wake, lakini kuna maradhi huenda asababu minashaitani, ni moja katika maradhi ya kupata na matatizo ya kishetani. Kwa hiyo tumeandaa dua na dua hii itafanyika tarehe 11. Tunamhitaji mtu huyu ambaye mwenye vipengele hivi: amradhi nafsia, mwenye maradhi ya nafsi. Najua nafsi pia ina maradhi, bali linsanu ala nafsihi basira, nafsi ina maradhi. Tamanna ni'matin, inatamani neema, lakini neema ile kuipata ni shida. Lakini amradhi sar'i, maradhi makubwa makubwa, mtu amepata moyo, amepata figo, amepata sijui pressure ya kupanda, sukari. Kwa hiyo yale maradhi yale huenda ikawa kwake ni shida. Lakini amradhi asbaba shaitani wasihr, kuna maradhi ambayo yanatokana na mashetani na uchawi. Kwa hiyo mtu huyu tumemwandalia dua maalum na tutatumia ismuhu, tutatumia jina lake katika dua ile, ili mradi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa tarehe 11 itakuwa ni Ramadhani. Baada ya kuswali tarawehe, tunakaa kitako na mashehe mbalimbali, tunasoma dua. Unachotakiwa wewe kukifanya ni kuingia katika dua hii, kutoa sadaka yako shilingi 15,000 na kutuma jina lako katika njia ya WhatsApp, na uwahi mapema, kwa sababu watu ni wengi na watu wengi, kila mtu amepatwa katika maradhi haya. Kuna watu katika familia amewapata, kuna watu katika maisha, kuna watu katika kazi, kuna watu katika uhai wao sasa hivi wapo kitandani wana wagonjwa. Kwa hiyo mgonjwa wako vile vile unaweza kumuingiza katika dua hii ya tarehe 15. Ni dua moja kubwa sana nitakuja kuifanya pamoja na mashekhe, na mimi ndo nitaiongoza na mimi ndo nitapanga kisomo gani siku ya kwanza, kisomo siku ya pili kisomo gani, siku ya tatu kisomo gani. Ndani ya siku 7 dua hii inafanyika. Kwa hiyo ile sadaka yako 15,000 utakayotoa inasaidia katika ile siku 10, siku 7 zile au siku 14, inategemea. Maana ikifika siku ya 7, kama tuna nguvu ya sadaka hizi ambazo mtakazotoa, tutaiongeza siku 7 nyingine ziwe siku 14 tamun zilizotimia. Leo nakwenda kuelezea iqamatul amradhi wa udati ala halat sababiha, ni kusimama kwa maradhi yako ambayo unahangaika lakini hayatoki. Kwa nini maradhi yako yanasimama hayatoki? Kwa nini uchawi wako uliotupiwa hautoki? Kwa nini huyo jini ambaye umetupiwa, iqamatil asbabiha min al-amradhi, maradhi yako hayatoki? Lazima ujue alwujudatun fi batni wa shifauhu, wale waliokutumia maradhi, waliokutumia ubaya, wameadhimia kwamba wewe hata ujitafutie shufaa huwezi kupoa. Yani walishaweka amri kwamba huyu tumemfanyia ubaya maradhi haya, lakini hata ajifanyie shifaa aweze kupoa. Ina maana wao wamejipa uungu wa watu kwamba wao ni waungu, kwamba wewe huwezi kupoa. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali hii ya kuugua kwako au maradhi yako, yusahilu almualliji, anatakiwa yule mtabibu au yule ambaye atakufanyia dua, basi Aweze kuangalia, yuhafidhu alaiha bitaqili listimaatu afdalun, atafute njia iliyokuwa kubwa ambayo njia ile inaweza kuondosha lile tatizo kupitia katika njia ile ikawa kubwa zaidi kuliko wale wachawi njia walioiweka kwako. Unajua kila mtu anafungwa katika njia zake, kila mtu anatupia uchawi katika njia zake, kila mtu anafanywa uadui katika njia zake. Kwa hiyo utafute njia iliyokuwa kubwa, ili mradi kwamba wewe yule aliyekuwekea dudu, aliyekufunga usioe, aliyekufunga usiolewe, aliyekutia maradhi, istibalatul afdal, atafute njia kubwa, sawa. Lakini njia kubwa jamiu, na njia hiyo sabilu su'il mamsua, njia hiyo ikaweza kuondoa lile tatizo tena kupitia kwa haraka. Na ndio maana sisi tukasema hebu tuandae hii dua ili tuweze kupita katika njia ya haraka, ili mradi wewe uweze kupoa kwa jina lako na kutumia jina lako hata kama uko katika nchi mbalimbali. Dua tunaifanya hapa Afrika, hata kama uko Ulaya itakufika, kwa sababu Mungu wetu yupo na Mungu wetu mmoja. Allah akasema katika hadithi yake Qudsi, anasema ya ibn Adam la takhsha min dhiqi, la takhsha min dhiqi wa khazaini malana, usihofu juu ya dhiki ambazo wewe unazipata, hazina ya riziki ninazo mimi. Wa ya ibn Adam khalaqtuka lilibada fala tal'ab, nimekuumba kwa ibada usicheze. Wa dhamintu laka rizqika fala tat'ab, mimi ndo nimeidhamini riziki yako wala huwezi kupata tabu. Kwa tunaamini kwamba wewe Amerika, wewe Kenya, wewe Dubai, wewe Burundi, wewe Omani, matatizo ambayo umeyapata utoweza kupata tabu, kwa sababu tunajua sisi njia gani tupite kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema adushu lfidhatu walmakulatu walmashruba, tunajua katika uhai wako usiku labda au mchana, almakulatan wa mashruba sihr, umelishwa vitu vya kichawi na umetayari umekunywa maji labda ya kichawi au kuna vitu vya kichawi, iwe rajuli au nisa, uwe mwanamke au mwanamme, sawa eh? Wakasufi tu'liku suri, na wale watu wanapokujia katika maisha yako wala hujawahi kuwaona, isipokuwa unajiona tu kwamba wewe unaumwa, una maradhi, tena mitihani mbalimbali, maradhi yale, alhayau katika maisha yako, watamilu, na unatamani kabisa, walatfu, kuweza kujitoa katika ile dhiki ya maradhi. Lakini umekwenda kwa shekhe huyu, umekwenda kwa mganga huyu, umekwenda kuchinja kuku, umechinja kufanya, lakini bado maradhi unayo. Njia sahihi ya maradhi yako, na kuomba ndugu yangu, ingia katika dua hii ya tarehe 11 kutumia jina lako katika namba yangu WhatsApp, limradi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ummata anwaa as-sihri wal hasadi, huenda ulifanyiwa anwani ya uchawi au namna ya uchawi na ukafanyiwa hasadi au wala aini au ukafanyiwa kijicho. Wa umma tastihata yanbaghi al-amali fiha min ad-dawami, lazima ufanye jambo linalodumu. Yani leo ukifanya dua ambayo inaweza kukaa dua hiyo hata miaka 40 mbele, ufanye dua au ufanye kinga ambayo inaweza kukaa hata miaka 40 mbele. Sio unafanya tiba leo, kesho unapigwa tena. Unatupiwa jini leo, kesho unarushwa tena. Leo unakwenda kwa mganga huyu, si mshirikina huyu, kwa shehe huyu, kesho unafanya tena. Anasema isti'mala tubigi, ufanye jambo kubwa sana ambalo litadumu ala aghraqil, kwamba litadumu katika kipindi kirefu. Kwa hiyo na wewe hili jambo tunakwenda kukufanyia tarehe 15 ni jambo ambalo tutalidumisha, kwa sababu dua zitakuwa ni kali na nzito za kuweza kuondosha mitihani ambayo unayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yukallifu ala sahir, tunajua vipigo vya kichawi ambavyo umekumbana navyo katika maisha, waljinni, na majini mbalimbali, yuudhi linsana fil manami, wanakuudhi majini katika usingizi wako, wayunadunakum biaswatin, wakati mwingine wananadi hasa kwa sauti, wanakuita kwa sauti zao hasa, mu'talifatin la ya'rifuha, sauti zile huzijui wewe. Uko Omani, uko Ulaya, uko Ujerumani, wanakujia live sasa, ishakuwa sasa hawana haya tena, wanakuja live kwa sauti zao, hali ya kuwa wewe huwaoni, wala yu'rafu, huwatambui. Wayunqidu ala saharati darajatin basita, na ule uchawi kila unapoutoa wao wanaupandisha darajatun basita, wanaupandisha daraja nyingine. Subhanallah, yani leo umetoa jini hili, umesomewa likatoka ukawa afadhali kidogo, wanatizama, wanaangalia ile ramani, arramlu shkeli namli, wanatizama katika sheli zao kwamba uchawi umefika katika namba ngapi. Ala, kumbe amejitoa huyu uchawi basitan, wanajaribu kunyanyua tena. Kal wasiwasi, kukutia wasiwasi, wa rubbama dalla ila darajatin kabiri kaljununi, na uchawi utakapopanda katika mwili wako ukawa mkubwa, unaweza kuwa chizi kabisa, ukatamani kupiga makelele, ukawa chizi wa kufungwa kamba, yani unafungwa kamba kabisa, Arqu fil manami fil yaqadha, unateseka katika usingizi wako kupata zile arku, kutetemeka. Simaa halabushin sautihi kaannahu yuhatibu au yunadi, unasikia sauti katika masikio yako, kuna sauti zinakuita. Au yara ahadun, au unaona watu. Walkawabisi alahlami, unaota ndoto za ajabu. Walmur'abatin, ndoto za kuteseka. Kastatu shuquqi walwasiwasi, umekuwa una wasiwasi kazini, umekuwa una wasiwasi, huna wala hujiamini hata katika tendo la ndoa, nguvu zako zinaishia. Unapotaka kumwingilia mkeo, basi pale pale mnyama analala kabisa. Yani wasiwasi wa uchawi na sihri imekuingia katika maisha yako. Yu'risu hadha sarhi, huu ni uchawi mkubwa. An tariqi, utafute njia yastahrimu ahadun, uweze kumtumia aliyekuwa peke yake, si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amekuamrisha uweze kuingia katika jambo hili la dua, kwa sababu Ibilisi amejikusanya katika pande nyingi. Kama Mtume alivyosema, inna iblisi yadha'u arshi'i ala alma'i thumma yab'athu tharayahu faadnahu minhum man dhil a'zamu fitna yaji ahadukum fayaqulu fa'alta kadha wa kadha. Ibilisi akiamka asubuhi anawaita watu wake, wale wanasema wafuasi wake, anawaambia haya, njooni sasa nipeni habari, nani amefanikiwa katika kumdhuru fulani? Atasema, ananyosha kidole, mimi nimefanikiwa kumwachisha na mkewe, mimi nimefanikiwa asifanikiwe asipate kazi, mimi nimefanikiwa, nimetumwa katika nyumba ile wasiolewe na kweli hawaolewi, mimi nimefanikiwa. Kila mtu ila Ibilisi, wote wanajisifu pale. Kwa hiyo yule aliyekufanya ubaya anatumia yule Ibilisi kukufanya wewe, halafu anafurahi kabisa. Basi fa in lam tajidu as-sahar, basi huu uchawi unapokufika, fasalullaha al-amali as-sihri, basi lazima umuombe Mwenyezi Mungu katika amali hii ya sihri, au yash'uru bimaridhi, au uweze kujishughulisha katika lile jambo ambalo limekusibu katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nimesema mambo haya ili mradi nataka niwaambie kwamba watu waingie katika dua hii ya tarehe 11 biidhnillahi tabaraka taala. Tutakwenda kufanya dua kubwa, dua ile ambayo itakwenda kuondosha adhilla tu, yale madhila ambayo wewe unayapata katika mitihani mbalimbali. Tunavyojua majini ni watu wabaya, wamekuzunguka katika maisha yako, wamejalia maisha yako kuwa na mtihani na maisha yako matatizo ambayo unayopata. Hulali usiku, sawa usiku unajua na majini mbalimbali, unajua na mateso, unaota unakula, unaota unaruka, unaota umezaa, unaota labda unaingiliwa, ukienda kazini watu wanakuchukia. Anasema anayechukiwa kazini anawezekana jini ametumwa ili mradi achukiwe, na usiku ambaye analala anaingiliwa, huenda ikawa kuna jini hataki aolewe. Lakini vile vile mtu aliyefungwa tunamwita arrabitu, mtu ambaye ana kifungo cha kufungwa. Kuna watu wanaitwa rabitul mar'a, wanafungwa kupitia mitihani mbalimbali. Warabitu, hii rabtu anasema bintul bukari kaannaha lam thabitu tamamaha, ni yule binti ambaye ni bikra, hajawahi kuolewa, lakini anafungwa binti yule, rubama mashaku zawaji min amriha, hawezi kuolewa. Na maana binti yule anafungwa kwamba hawezi kupata mume katika njia dhahara uswat al-baqara. Lakini vile vile usiku anaweza kaingiliwa na jini. Hasa ukiingiliwa na jini, kuna mtu aliniuliza, shekhe, mimi nikiingiliwa na jini vipi bikra yangu inakuwepo? Bikra yako ipo, lakini baada shafaaha lazima upate shufaa, kwa sababu kama hujapata shufaa ya dua, huenda siku yako ya harusi ukawa husikii ladha ya tendo la ndoa. Ladha ya tendo la ndoa uipate siku ya ndoa ile, upate usikie kile kitendo, furaha yako. Wa innama bizawaji hifdhun min alahwa, usikie yale matamanio kwamba leo nimefanya jimai, tutumie maneno mazuri ya Kiswahili, nimefanya jimai na mume wangu wa ndoa, lakini nimejisikia ladha fulani. Lakini mwanamke anatolewa ladha na mwanamume anatolewa ladha. Wa huwa nau'un tamanna zawaji dhawiha, kwa sababu watu hawataki katika ndoa yenu mudumu na muishi. Kwa hiyo wanandoa mnaweza mkaingia katika dua hii, mwanamke akaingia katika dua hii kwa sadaka 15,000 na mwanamume akaingia kwa sadaka 15,000. Lakini watoto, kuna watoto ambao shule hawaelewi. Mtu anakwenda shule lakini haelewi, ubao hauoni, siku ya mitihani anadondoka shule. Basi vile vile neematun, ile ni neema ambayo Mungu amekupa, idhariha ila dhurubiha. Kwa hiyo wanatumia ile neema yako ya watoto wako, kwa vile wamepasi, wanasoma shule, wako boarding, wanasoma international, hawana shida. Kwa hiyo akaona ile neema, wale watoto awatoe katika ile neema, ndo anawapiga mabomu katika njia mbalimbali. Lakini vile vile kuna watu ambao wanasema hawa ala marqadhi shahwa, Wametolewa ile ladha ya tendo la ndoa, wal ihsasu inda zawaji, hasa wakati wa tendo la ndoa. Wanazungumzia wanaume wanakuwa hawana nguvu za kiume, yani nguvu za kiume zimeondoka kabisa, hawezi kufanya lile tendo kwa sababu ihsasiha, fala yunaduna zawaji shuuri, hawezi kumshughulikia mkewe katika njia vizuri, yani nguvu za kiume zimekufa. Kwa hiyo unapoingia katika dua hii, kuna dua itasoma rabitu zawaji, siku ya pili rabitu zawaji itakusaidia jina lako likitajwa, huenda ukafunguka matego ya kichawi ambayo umeyapata. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tabaraka taala, nimeelezea katika jambo hili, watu wote tuingie katika dua hii kwa wingi kabisa, na namba yetu inapita hapo, jisalimishe katika dua hii, ingia na mbele shekhe, nimeona tutafanya dua hii. Kwa hiyo mwenye matatizo haya ambaye ana mitihani mbalimbali anaweza kuja ofisini kwetu hapa Vikinu Magogo Matatu, au anaweza kuja katika namba yangu sasa kwa namba shekhe, mimi nina matatizo kadhaa kadhaa nimeona, basi inshallah na mimi nahitaji kuingia katika dua hiyo ya tarehe 15. Nazungumza sadaka ni 15,000. Nahitaji kabisa sadaka ni 15,000. Sisi hatutaji sisi gharama tunazolipa katika uendeshaji wa chaneli, nguvu tunayotumia hatutaji, tunatoa sisi innama nut'imukum liwajhillah, tunatoa kwa sababu ya Allah. Lakini wewe changia hii dua kwa sadaka shilingi 15,000 tuweze kupata futari. Sasa siku hiyo tutafuturu na mayatima pale. Sasa wale mayatima nimewachagua mayatima 40, tutawapa na nguo za sikukuu, leo kila yatima tumgie japo 30,000. Anakuja kufuturu, anaitikia dua, tunampa na 30,000 ambayo wewe utatoa, halafu na baadaye tutafanya dua kwa pamoja kwa jina lako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini.